Mwana has_billion, wakati watu wengi wakiwa wanakimbilia Uturuki na baadhi ya nchi ambazo zinasifika kwa kufanya operations kwa wanawake wanaotamani kuongeza ubora wa mionekano yao ama uzuri wa maumbile yao. Leo Lady Jaydee amekuwa miongoni mwa warembo ambao wameamua kushare baadhi ya mitazamo yao, wao wakionesha hawapendezwi kabisa na kile ambacho kinafanyika. Of course, sio tu hawapendezwi, hana hata mpango wa kuelekea huko na kufanya hivyo vinavyofanywa na baadhi ya watu. Lady Jaydee kwa kutumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa kijamii ile ya mtandao wa Instagram ameshare hii picha ambayo mimi na wewe tunaitazama, na baadaye pia kaishia na caption ambayo ndiyo iliyonimaliza zaidi, ikanifanya pia niweze kuisogeza hii story karibu na mwana has_billion yule ambaye labda huenda alikuwa hajapata nafasi ya kuweza kuiona kabisa. Lady Jaydee ameposti hii picha ambayo tunaitazama mimi pamoja na wewe. Sasa hakuishia tu kuiposti, akaisindikiza pia na ujumbe ambao ulikuwa ni noma sana. Ujumbe ambao umeelezea namna ambavyo ma legend na watu wenye uwezo mkubwa kimziki ambavyo hawashobokei kabisa masuala ya shepu. Hii picha unayoiona ni ya mwimbaji maarufu duniani na sio Lady Jaydee. Of course, shepu inaonekana. Haina mambo yale. Akaandika ujumbe ambao unasomeka hivi: Great singers huwa hatujali kuhusu makalio makubwa. Kwa hiyo naomba mniache. Asanteni na kwaherini. Umeupata ujumbe wewe? Great singers huwa hatujali kuhusu makalio makubwa. Kwa hiyo naomba mniache. Asanteni na kwaherini. Sasa sijajua kama kuna watu wamemshauri afanye hivyo, wamemfuata. I don't know. Nimeisoma komenti ambao nimeipokea kwenye baadhi ya watu ambao wamejitokeza na kuweza kuziachia pia komenti hizo. Moja ya maoni ambayo nimeyapokea ni kutoka kwa Sari_Wile, anasema ni ushetani uliojitengeneza kwa akili za waliomruhusu shetani. Hivi kwanza, what is makalio makubwa? Kinachompa mwanamke thamani yake ni ability of thinking. Thinking capacity, nadhani nataka kumaanisha hivyo. Anavyojipresent kwa jamii and the whole potential she has. Kuna mtu ambaye amekuja akasema, sema una makalio, usiongee sana, pambana na vidumu vyako hivyo. Sema hauna makalio, usiongee sana, pambana na vidumu vyako hivyo. Lady Jaydee imemkasirisha sana hii. Akaja akaandika hivi: na wala sijawahi kujichukia, maana sio kama nikitaka kufanya surgery ya kuongeza nakosa hela, ningeshaenda mbona. Najikubali tu na nawafundisha kuwa kuna confidence. Siku hizi kila mtu kinanunulika, kila kitu kinanunulika, na kwa taarifa yako, kasoro uhai tu. Siku hizi kila kitu kinanunulika kasoro uhai. Moja ya comment ambayo nimeipokea na tayari nimeisogeza kwa ajili yako. Ndaino pia umeipokea. That is what it is. Ninayo sehemu kidogo ya mahojiano ambayo yamefanyika na moja kati ya vyombo vya habari nchini Tanzania kuhusu Anjella na Konde, maisha ya Anjella na Konde, the way they were.
Na ukisema mnapanga mnajitegemea, ina maana mlikuwa kwenye malipo ilikuwaje yani? Mlikuwa mnatoa wapi hela kulipa kodi?
Hapo sasa ni unapambana tu wewe mwenyewe. Yaani unapambana tu mwenyewe upate kodi, ujue mwenyewe maisha yako yanaendaje. Yes.
Mkataba, okay, pole kidogo nitakuuliza kuhusiana na mkataba. Ulikuwa unasemaje? Mkataba ulikuwa unasema kwamba wanakusaidia tu muziki peke yake, maisha yako ni unao wewe mwenyewe.
Kwa sababu kwenye upande wa kupanga nyumba, upande sijui wa nini, vitu vingine vyote tunajitegemea sisi wenyewe. Ni hiyo tulipewa gari japo halikuwa kwenye mkataba.
Okay.
Ila hilo tulipewa.
Okay.
Yes.
Okay. Na kwenye kukabidhiwa gari ilikuwaje? Uliambiwa Anjella, hili ni gari lako ama hili ni gari la ofisi utatumia, ukiondoka utaliacha?
Sikuambiwa kama ni la ofisi, sikuambiwa kama ni la kwangu, lakini kadi ilikuwa ni jina lao. Kwa hiyo nilijua tu kwamba hili ni mali yao, muda wote linarudi.
Okay, ulikuwa unaendesha mwenyewe hilo gari?
Yes.
Gari gani ilikuwa?
Crown.
Crown.
Yeah.
Okay, kwa hiyo ni usamaria walifanya kwa upendo.
Yeah.
Kwanza kukupa nyumba haikuwepo kwenye contract.
Yes.
Walifanya kwa upendo.
Mhm.
Okay, unakumbuka wakati wanakupa nyumba walikuambiaje?
Yeah.
Yaani
Nyumba? Hapana.
wakati wanakupa chumba uishi pale Konde.
Niliambiwa tu kwamba niishi hapa, lakini wakati wangu ukifika wa kutoka nikiweza kulipa kodi nitaweza kutoka.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mwenyewe nilikuwa ninapambana kwamba najua nahitaji kutoka hapa.
Mm. Okay.
Na kwa nini sasa ilikubidi uishi pale?
Yaani ilikuwa kama kianzio cha sisi kuishi pale, kwa sababu hatukuanza tu moja kwa moja tukapewa sehemu ya kukaa. Kwa hiyo tulipoanza tu moja kwa moja tulipewa tukae pale.
Mm.
Kwa sababu pia nyumbani palikuwa ni mbali labda.
Nyumbani mbali, afu pia tayari watengeneze brand ya msanii usionekane, usipande daladala, usipande nini.
Yeah.
Kwa sasa kwa sababu nilikuwa mpya kwenye nani ndo kwanza, kwa hiyo waliogopa pia naweza nikapanda hata pikipiki.
Yeah.
Mm.
Kwa hiyo wakanisogeza karibu pale.
Sawa. Konde Gang mimi nilishakuja pale.
Which is very good.
Yeah.
Kuna studio na ni sehemu ambayo wasanii wanaingia na kutoka, huenda hata na sisi kama ni interview tunaweza tukaja.
Yes.
Wewe mtoto wa kike, asilimia kubwa ma producer manini, ma videographer wanaume. Maisha yalikuwaje?
Yes.
Kwanza mimi kwa kipindi kile, yani nilikuwa nishazoea maisha ya kukaa kama na wanaume. Kwa sababu ndio nilikuwa tayari nishazoea, ndio watu walionizunguka tayari. Kwa hiyo mimi hata kukaa na wanawake ilikuwa ni ngumu sana. Kwa hata mimi ilikuwa tumeshazoeana, yani wenyewe yani wanaona kama msela mwenzao.
Yaani uliwezaje kuizoea au ulipotoka hata huko nyumbani ulikuwa unakaa na wanaume wengi au ilikuwaje?
Nyumbani kama nyumbani, yani hata mtaani hamna hata nizoeana naye, lakini maisha ya studio. Yes, maisha ya studio. So, studio mimi sijawahi kukutana na wanawake sana.
Of course.
Yes, kwa hiyo nilianza kuyazoea tangu maisha ya studio.
Unapika au ulikuwa unafanyaje? Natamani nijue
Pale kuna mpishi, kama kujapikwa basi vinaagizwa vyakula. Yeah.
Kwa ulikuwa kuna uhakika wa kula, kulala vizuri.
Yes. Mhm.
Kwa kazi yako ni unaingia studio chumba hichi, unatoka unaingia chumbani kwako kulala.
Mhm.
Okay.
No.
Okay. Ni kitu kizuri lakini.
Kula studio au kusaidiwa chumba.
Mm?
Yaani kitu kizuri kusaidiwa chumba au kukaa studio.
Yani wamempa gari haikuwepo kwenye contract. Wamempa room haikuwepo kwenye contract. Kuna mambo gani mazuri ambayo ulitendewa Konde Gang hauwezi kuyasahau?
Yes.
Umoja, upendo, jinsi bosi alivyojitoa kwangu. Hivyo ni vikubwa sana kwangu. Yes, alijitoa sana kwangu.
Ukisema amejitoa unamaanisha nini?
Ni mtu ambaye
Umpe maua yake.
alikuwa anaumiza kichwa kwa ajili ya Anjella. Yes. Ni kikubwa sana. Yaani hicho ambacho nilikuwa nasema kabisa kweli bosi wangu ananikubali.
Ulikuwa unajuaje anaumiza kichwa?
Unajua maneno, unajua mtu akishasikia jambo kutoka kwa bosi anataka taarifa kwamba fulani ndo aliniambia, huyu ndo ananipaga story.
Mm.
Kwa hiyo mtu akishatoka pale anakuja kukuambia, anakuambia ni siri hiyo. Kwa hiyo anakupa mipango, anakuelezea jinsi bosi anavyoumiza kichwa. Kwa hiyo mtu unaelewa, kumbe hivi, na unaona kabisa bosi anafanya hivi, na unaona kabisa huyu yuko serious. Yeah.
Okay. Maneno ambayo yalikuwa yakizungumzwa ni kwamba ni bosi ambao aliwaacha. Yaani hakuwa anahangaika na nyinyi.
Yeah.
Hayo ulikuwa ukiyasikia? Hapo umetuambia alikuwa ni bosi mzuri sana kwako, alikuwa anakupigania. Ulikuwa ukiyasikia hayo, ulikuwa unakubaliana nao? Ilikuwaje hiyo picha kwamba maneno kama hayo?
Cha kwanza ni wao kweli wao ndo walivunja mkataba.
Okay.
Yes. Walianza kutupa notes. Nilipewa notes ambayo ilikuwa na siku 30 na miaka 10.
Mkataba ulikuwa na muda gani? Mkataba ulikuwa miaka 10.
Yes.
Na ikavunjwa kwenye muda gani? Kama miaka mingapi?
Mitatu.
Ndani ya miaka 3. Okay.
Kwa sasa alivyonipa notes ilikuwa ya siku 30, nilijitahidi mimi kutafuta solution, lakini ilishindikana. Na kipindi hichi na notes ile ilikuwa inaelezea kwamba kuna kipengele kwenye mkataba kimevunjwa cha kutokuwasilisha kazi ambayo ilikuwa albamu. Na kipindi hicho mimi nilikuwa ninaumwa na nilitoa taarifa, lakini wenyewe kikazi walikuwa wanahitaji kazi yao. Kwa hapo ambapo mimi ndo nilifeli. Nilihitaji kuzungumza tutafute solution mpaka tukafikia BASATA. Yes, lakini tukaona sasa jamani, wao kwa sababu walikuwa na nia kweli ya kuvunja, tukasema basi tumalize.
Okay, so ulikuwa unampa taarifa kwamba mimi naumwa na hapa siwezi kutengeneza hiyo album, au ulikuwa ufanyi kazi kabisa, yani au ilikuwaje?
Yes. Yani Nilimcheki kwanza meneja yangu, ndo taarifa zilikuwa namwambia yeye apeleke taarifa.
Alikuwa anaitwa Duke?
Duke, Yes.
Duke, okay.
Kwa hiyo yeye ndo alikuwa anampa taarifa kwa sababu taarifa utakumpa meneja yako ndo apeleke kwake. Kwa hiyo nilikuwa namcheki yeye apeleke taarifa. Lakini wao walikuwa ni muda ambao walikuwa wanahitaji kitu chao. Kwa hiyo sasa
Kwa Duke alikuwa anakurudishia kwamba wamekataa bana.
Hanipi jibu kamili. Yaani ile jibu kamili kwamba ni hivi upati. Yes. Kwa hiyo sasa nikapambana mwenyewe kwa sababu toki ilikuwa limenianza, mguu unasumbua. Nikasema ngoja kwanza nipambane kwa sababu nikisema nihangaike mguu yani utazidi, itakuwa shughuli nyingine. Kwa hiyo nikasema ngoja tu nitulie, nijue kabisa nafanyaje kuliko kusema niende hivi wanavyotaka, itakuwa shida ni kwangu, itakuwa shida ni kwa familia yangu. Yes, maana hao ndio watakao hangaika. Lakini mpaka mwisho wa siku meneja akanipigia, kwa sababu meneja Mchopa alinipigia akaniuliza tatizo nini. Nikamuelezea, lakini sasa hapo ilikuwa tayari ashatoka maamuzi ya kuvunja mkataba.
Ambao ndo ndani ya hizo siku 30.
Yes, ambao solution tumetafuta mpaka BASATA tukasema bwana ngoja tu basi tuvunje. Hakuna namna. Yes.
Hivi okay, na kurudisha nyuma kidogo, ulisema kwamba baada ya kukaa pale ulikaa kama muda gani ndani ya Konde Gang? Ukiwa nyumbani.
Nikiwa nyumbani.
Yaani ukiwa pale unaishi kwenye Konde Gang village.
kama miezi miwili mitatu.
Miezi miwili mitatu ukaenda ukajitegemea.
Yes.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.